Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha Siku ya Familia Duniani, huku kauli mbiu ikijikita katika kuhamasisha kudumisha upendo na amani katika familia. Hamisi Suleiman ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Channel 10 ilifanya mahojiano na baadhi ya wananchi kuhusu siku ya familia, lakini wakaelezea masikitiko yao na tatizo kubwa lilokuwepo la kusambaratika kwa familia na kusababisha watoto kuishi katika mazingira magumu na hatimaye kutokuwepo kwa upendo na amani na kushamiri kwa ukatili.
Migogoro mikubwa ya ndoa nafikiri kwanza ni uaminifu. Uaminifu kiasi kwamba hufikia ndoa nyingi kuvunjika au wazazi kutengana kwa sababu mbalimbali. Sasa hii pia ni hatari, hii ni hatari sana kwa sababu kama kunakuwa na ndoa imara basi hatuwezi kuwa na vikundi vya panyarodi. Lakini kama tunakuwa na ndoa legelege ambazo watu hawawezi kuvumiliana, hawawezi kustahimiliana, tunakwenda kuzalisha makundi mengi ya panyarodi katika maeneo yetu haya. Mimi niombe sana wazazi wenzangu, tuimarishe ndoa zetu, tusimamie watoto wetu katika mazingira yote, katika elimu na sehemu zingine zote, ili kuondokana na makundi haya hatarishi katika maeneo yetu haya.
Tukisema wadada wa sasa hivi wanaoolewa sasa hivi, yani wao kuona kuvunjika kwa ndoa wanaona kitu rahisi sana. Unakuta wanagharamia ndoa kwa hela nyingi, lakini hawawezi kutunza ile gharama ambayo watu wanagharamia. Unatangaza gharama ile, unajua mimi nitaolewa tena, nitaolewa tena, nitaolewa tena kwa ajili ya uzuri wangu. Kumbe uzuri unakwisha. Bibi zetu walikuwa zamani wanatoka, ukiona ndoa inayumba atakimbilia kwa bibi yake, atakimbilia kwa babu yake. Lakini watoto sasa hivi wanaamua wenyewe, na hasa hivi vinaitwa haki za binadamu na mitandao ndio inasababisha zaidi ndoa kuvunjika. Tukienda mahakamani, oh, huyu umekaa naye ndoa ya mkataba, umekaa naye miezi 3 ndoa tayari. Lakini kiukweli uhalisia wa ile tunaacha ile nini wetu wa, niseme mila zetu, tunaacha asili yetu, mila zetu. Na maana bibi na babu walikuwa wanatufundisha na tunakaa tunavumiliana. Bila uvumilivu ndoa lazima zivunjike.
Bwana Rajabu Msoma kwa maoni yake anadai baadhi ya wanaume ndio chanzo kikubwa cha kusambaratika kwa familia.
Chanzo cha familia kusambaratika ni sisi wanaume. Sometimes unaweza ukatembea na mwanamke siku moja siku mbili, mwanamke kapata ujauzito akakuletea mimba, wewe mtoto wangu si nini, ukaanza kusema hapana, ujauzito huu sio kwangu. Haki mtoto akizaliwa, basi ndio sababu ya kupatikana panyarodi, dogodogo center, hali kadhalika na mambo mengine yote kutokea. Ni chanzo ni sisi wanaume. Kwa hiyo naomba wanaume wenzangu, baadhi ya wanaume tubadilike, tuishi kama wanavyoishi wengine, kwamba mtu anapokuambia bwana ujauzito nimepata na ujauzito huu ni wa kwako, basi tuuende ule ujauzito tuweze kulea watoto wa kwetu, ili tusitengeneze vizazi hivyo ambavyo vinaleta matatizo kwenye hii jamii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.